Karibu tena mwanafamilia wa MCD Sport Zone na mwanamichezo mwenzangu, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi. Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM, alifanya uchambuzi kwa wachezaji kadhaa, lakini pia na kocha Romain Folz. Kwenye ukurasa wake wa Instagram alianza na kocha Romain Folz na kuandika kwamba achana na magoli ya Pacome, Boyeli na Nondo, achana na kasi ya umeme ya Ecua na Chikola, ila naomba tuzungumzie Romain Folz. Mechi ya kwanza ya ushindani ya Folz wote tumeona anataka timu yake iwe compact wakati wa kuzuia na wakati wa kushambulia anahitaji kudumisha upana, huku akiwataka mawinga wake Pacome na Ecua waanzie mikimbio pembeni, kisha wafanye mikato ya haraka ya wembe kuingia kwenye boksi la timu pinzani, yani sharp movement. Katikati ya uwanja Folz anahitaji free flowing football. Wale viungo watatu wanatakiwa kutengeneza umbo la pembe tatu, yani triangle, huku muda wote wakibadilishana nafasi. Folz anataka namba 6 acheze kama namba 8, kisha namba 8 acheze kama namba 10 na namba 10 kucheza kama namba 6. Wote watatu Barakonte, Maxi na Dumbia wabadilishane nafasi. Tayari idea ya Folz imeonekana, kilichobaki ni kutafuta chemistry baina ya mchezaji na mchezaji, kitu ambacho nahisi kitachukua miezi 2 hadi 3. Baada ya hapo hakuna timu Tanzania itataka kukutana na Young Africans. Kombe la kwanza kwa Yanga wameweka kabatini. Na pamoja na mshambuliaji Adi Bombwa Boyeli ambapo ameandika kwamba a hunter who cannot miss, ukipenda mwite Adi Goals. Tayari ameanza mission yake dakika 45 za maana, kaweka bao safi na assist ya viwango. Muda wote anaonekana kuwa active huku akisindikizwa na mikimbio na pasi za viwango kutoka kwa Pacome. Adi Goals anatesa defense ya Rayon Sports. Lakini ya kuishia hapo, akaja tena na Chikola na ameandika kwamba mpira ni mchezo rahisi ukiamua kuufanya vitu rahisi. Chikola ameingia Yanga na mguu mzuri, muda mwingi anacheza simple football. Kuna muda alikimbia sana na kuspeed up mchezo, na kuna muda alipunguza kasi ili kulink up na wenzake, na kuna muda aliforce kuingia shimoni ili kucreate nafasi ya kupiga shuti. Hakufunga ila ameonyesha ishara nzuri. Nadhani atahitaji muda wa kuzoeana na wenzake. Baada ya hapo ataimbwa sana. Huyu ni Hans Rafael kutoka Crown FM ambaye ametoa uchambuzi wake kuhusiana na mchezo wa Young Africans pamoja na Rayon Sports ambao ni mchezo wa kwanza kwa kocha Folz wa kiushindani. Bila shaka tumeona nini anakihitaji kama alivyochambua mchambuzi Hans Rafael. Na nikukumbushe tena mwanafamilia wa MCD Sport Zone, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.